Namba
Mm.
zinazotuma na jumbe za kitapeli ama kutupigia simu za kitapeli.
Mm.
Mtu ana mtandao X alafu anakuambia mimi ni mhudumu wa mtandao X, kuna hela tumekutumia, kuna mteja amesema ameripoti kwamba ametuma hela kimakosa. Kama huyu ametuma hela kimakosa, wewe mwambie awasiliane na mtoa huduma wake wairudishe hiyo hela, lakini usifuate maelekezo.
Mm.
Sasa hizo namba tunatakiwa kuzifanyia ama tunatakiwa kuziripoti. Kuna namba inaitwa askari kiganjani, namba 150 40.
Mm.
Hii namba 150 40, utakapokuwa umepata simu, umepokea simu iliyokupigia kwa kutaka kukutapeli, ama umepokea ujumbe ambao una viashiria vya kitapeli, unakwenda kwenye ujumbe wa meseji, alafu unatuma ujumbe kwenye namba 150 40. Ya kwanza utaandika neno utapeli, utatuma kwenye hiyo namba 150 40.
Mhm.
Alafu utapokea ujumbe utakao kuambia, ndugu mteja, weka namba iliyokufanyia ama kukupigia simu za kitapeli au kukutumia ujumbe wa nini wa wenye viashiria vya kitapeli.
Mm.
Kwa hiyo ile namba utainakili, utaenda utaibandika pale, watakuonyesha kwamba utaweka kwa kuanzia namba 07 ama 06 ama kuanzia namba 255, alafu unahitaji ile namba. Kwa hiyo utafata maelekezo hayo utaweka. Lakini pia ukishatuma hiyo namba utapokea ujumbe utakao kushukuru. Utasema, ndugu, tunakushukuru kwa kuripoti namba hii, basi inafanyiwa kazi na utapokea mrejesho. Na ikishafanyika uchunguzi baadaye, kwa sababu ni lazima uchunguzi ufanyike, usije ukakuta tena ndugu Boniface una ugomvi na mtu kule akakuripoti kwamba bwana umefanya utapeli.
Mm. Na mtu kaniripoti huko.
Lazima tuangalie ama lazima uchunguzi ufanyike.
Ndio.
Na bahati nzuri ni ndugu zetu wa jeshi la polisi wanafanya hii kazi pamoja na vitengo vingine maalum vilivyopewa kazi hii kusaidia jeshi la polisi.
Mm.
Kwa hiyo watafanya uchunguzi ikibainika kwamba ndugu Boniface, namba ya iliyosajiliwa na utambulisho wa ndugu Boniface imetekeleza kosa la kimtandao, utapeli au na makosa mengine, hiyo namba inafungiwa huduma.
Mm.
Lakini pamoja na kitambulisho cha NIDA kilichotumika kusajili hiyo namba kitafungiwa. Ndio sasa pale unakuta kuna tatizo kwamba mtu analalamika, namba yangu ya NIDA imefungiwa, namba yangu ya NIDA imefungiwa.
Mhm.
Cha kwanza tunachomwambia mtu, kagua usajili wako. Kuna namba tu ambayo uliisajili ambayo labda kwa kujua ama kutokujua imetekeleza kosa la nini la kimtandao.
Mm.
Kwa hiyo hizo namba ambazo ndugu mteja, samahani, ndugu msikilizaji, unayezipokea za jumbe za kitapeli au unapigiwa simu zenye viashiria vya jumbe za kitapeli, hakikisha unaziripoti hizo namba 150 40.
40
Unaweza ukakuta kuna namba ya ndugu yako ama kuna namba iliyofanyiwa usajili wa utambulisho wa ndugu yako inatekeleza makosa ya kimtandao bila kujua.
ya kimtandao.
Kwa hiyo usiporipoti, ndugu yako anaweza akaingia kwenye shida, ama hata wewe unaweza ukaingia kwenye shida kutakapokuwa kumetokea changamoto nzito. Hii tunaongelea ni habari ya utapeli labda, lakini kwa mfano
Mm. Mm.
imetokea mauaji sehemu fulani, zikakutwa pale namba za simu,
Mm. Mm. Simu imedondoshwa pale ina namba yako.
simu imedondoshwa yenye namba yako. Sasa pale baada ya kuja kufanya uchunguzi tunakuta hii namba ilisajiliwa na nani? Na ndugu Boniface.
Mm.
Tutakuja kukuchukua hapa ndugu Boniface, ama ndugu zetu polisi watakuja kukuchukua. Kumbe unatangaza hapa, hujui kumbe kuna namba ulishasajili kule iko Morogoro, kumbe inatekeleza makosa ya kimtandao na matukio mengine ambayo yanakatazwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Eh. Iko Morogoro huko. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu wa Tanzania mnaotusikiliza wa Makete, hakikisha usizembee swala la kukagua usajili. Kagua usajili wako ili usije ukaingia kwenye matatizo. Huwezi jua tatizo litatokea lini. Na wakati mwingine tumeona sehemu nyingine, ndugu Boniface, kwamba kuna mtu anakuja kukuambia, bwana Boniface, humjui, hamfahamiani.
Ndio. Mm. Mm.
Ndugu Boniface, naomba unisaidie kusajili line ya simu, nitakupa shilingi 20,000.
Line.
Na wewe bila kujiuliza kwamba huyu mtu anaenda kutumia namba hii wapi.
Mm.
Umeshaona kwamba ni shilingi 20,000 imekuvutia, umeona na wewe una njaa siku hiyo ujala, 20 imekuja kwa kusajili, unasema kwa kusajili tu.
Mm. Zali limekuja.
Zali la mentali hapa, wacha niingie.
Mm.
Unaenda unasajili.
Ndio.
Kumbe yule bwana anaenda kutekeleza tukio. Na bahati nzuri bwana ndugu Boniface, wahalifu huwa wote hawatumiagi majina yao.
Majina yao.
Atatumia jina la mtu mwingine ili asifanye nini?
Mm.
Asijulikane. Wizi ule ambao mtu anakuja nyumbani kwako anavunja mlango huku amejifunika kitambaa usoni ili usimgundue.
Mm. Mm. Mm.
Ndio vile vile anavyokuibia kwenye mtandao bila kujulikana, atatumia utambulisho wa mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu Mtanzania, tunasema ni rahisi sana kukagua usajili. Nimesisitiza sana, nimekaa kwenye hilo eneo kwa sababu ndilo ambalo linaleta kelele sana. Watu wanapiga simu, nimefungiwa namba yangu ya NIDA, lakini unamuuliza wewe ndugu, ulisajili laini?
Mm. Mm.
Kuna laini ngapi ambazo umezisajili? Anasema nimesajili moja. Mkifanya uchunguzi unakuta mtu alisajili namba 10. Unamuuliza, hii mbona ulisajili mwaka fulani? Hii mbona ulisajili mwaka fulani? Hii, na uzuri ni kwamba zinaonyesha tarehe uliyosajili.